Ni kuangazia masuala ya jamii ya Mulembe. Kwa sababu vile nimekuwa nasema ni kwamba jamii ambayo ni kubwa, lakini kwa masuala ya kitaifa sisi kwenye ile meza hatupo, kwa sababu hatujapanga siasa zetu vizuri, na kwa sababu kwa muda mrefu ambao tumekuwa nje ya serikali, unapata ukikuja mkoa wa Magharibi unapata umaskini umekita mizizi sana, na wale viongozi ambao wanatakana kuibua haya masuala kwenye serikali unapata pia ni kama wako kwa comfort zone, maana hao ni kama mambo yao yameangaliwa na wanafikiri kwamba kwa sababu kama wao wameshiba basi jamii pia iko sawa sawa. Kwa hivyo TAWE ni ile tu mchakato wa kuchallenge kusema kwamba vile mambo yalivyo sasa, yani status quo sio nzuri. Na pia tukiangalia katika taifa letu la Kenya kwa jumla, na mimi nimefanya kazi katika sehemu nyingi katika taifa hili la Kenya, hata zile jamii ambazo wamekuwa na rais unapata pia yale matatizo ambayo sisi tunapitia pande wa magharibi, watu pia kule wanapitia hayo matatizo. Kwa hivyo ni jambo gani hili ambalo limezuia kwamba kuna fedha Kenya ni nchi ambayo ni tajiri sana, lakini huu utajiri haufikii mwananchi wa kawaida pale chini? Ndipo nikasema lazima tu challenge vile mambo yalivyo saa hizi, hata kama kuna wachache ambao wana benefit na status quo, kuna wale wengi karibu asilimia 95 wa Kenya ambao hawa benefit na hii status quo. So tukasema kwamba tuseme TAWE, tukatae kabisa, vile mambo yalivyo hatutaki. Tufanye ile inaitwa about turn. Kama ulikuwa unaelekea east, unabadilika unaelekea west, maana ile barabara ambayo Kenya iko from where I sit, hii barabara sio kamili, sio sawa sawa.
Ina maana kwamba muungano huu hautafuti nafasi yote mwaka 2027 ya urais.
Mambo ya 2027 saizi wakati bado ni mchanga mno. Mambo ya tukianza kuongea mambo ya urais saizi, nani atawania urais wakati gani, tunaweka Kenya katika ile inaitwa campaign mode. Lakini ile jambo mimi huambia watu ni kwamba wakati uongozi umekulenga na umekulenga kabisa, na Wakenya labda wanasema kwamba wewe ndio unabidi kutuongoza, wakati mwingine wewe mwenyewe huna usemi mkubwa sana hapo, maana inakuwa ni public pressure, na wewe kama ni mzalendo kamili unajua kwamba hili ni jukumu ambalo Wakenya wamenitwiga na naweza kuwafanyia kazi, huwezi kataa. Kwa hivyo jibu langu ni kwamba wacha tungojee tuone 2027 tukielekea pale mambo yatakaa namna gani, maana kwa sasa mambo ni mengi sana, kuna coalition zinatengenezwa, zingine zinavunjika. Wacha tuone, lakini kwa sasa itakani kuonekana kwamba TAWE imetengenezwa kwa minajili ya kutafuta power. Maana ndio imekuwa mambo ya vyama vingi na mambo ya coalition zinatengenezwa, wakishapata power zinavunjika, watu wanagawanyika, wanasambaratika, wanangojea tena wakati wa uchaguzi wanaunda coalition zingine. Hii ni mchakato wa kubadilisha mambo, kubadilisha vile Kenya anafanya kazi, whether Natembeya atakuwa kwenye serikali ama hapana, lakini bora yawe na yale mabadiliko.
Eneo la Magharibi, Gavana Natembeya, limekuwa ni ngome kwa baadhi ya vigogo akiwemo Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula, Musalia Mudavadi, akina Atwoli na wengine. Ni watu ambao wamekuwa na usemi katika siasa za Magharibi, lakini wewe unaonekana kuchukua njia tofauti. Unapanga kuwabandua katika nafasi za vigogo katika nafasi hizo?
La hasha, watabanduliwa na wananchi, kwa sababu mimi si kuwaweka hapo, lakini tuna empower watu wetu waelewe kwamba ule uongozi.